Mchezo wetu dhidi ya Red Arrows kama wachezaji mmejiandaa vipi?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa maandalizi tuliyopata mpaka siku ya leo. Kiakili tupo timamu, kimwili pia tupo timamu. Mazoezi yanaendelea vizuri na tuko kwenye morali nzuri na matarajio mazuri ya kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, tunaenda kukutana na timu ambayo ni nzuri, lakini tunatakiwa tutumie nafasi hii kwa sababu tupo nyumbani, tuweze kupata matokeo mazuri, tuweze kujiwekea nafasi nzuri kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufuzu. Lakini kikubwa tunajua kuwa wapinzani na wao watakuwa wametusoma na sisi tumewasoma, ingawa tuko nchi tofauti, lakini tunaamini tutaenda kwa upinzani na tutaweza kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa hizo nafasi zilizopatikana, waweze kuja kutupa support yao kama kila siku wanapofanya, na watuombee tu kwa Mungu. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu yetu, tuna imani tutaweza kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa kwanza. Tulipoteza mchezo wetu wa mwisho katika michezo ya kimataifa na tuliweza kutoka katika yale mashindano yaliyopita. Sasa tuko katika mashindano haya, kuwa tunachukulia ule mchezo kama kwanza somo kwetu, kuwa tuliteleza, kuna makosa tuliweza kuyafanya, ndio maana tuliweza kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kurekebisha makosa yetu, tusirudie yale makosa tuliyofanya ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kupitia mazoezi yetu, jinsi tulivyojipanga na tupo nyumbani, tunaamini tutapata matokeo mazuri na tuweze kurudia tena makosa ambayo tuliyofanya. Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri.